Ha, ha, ha. Tumeuona mkono wake Bwana.
Mengi mazuri tumeyaona, Mungu umetenda.
Ni kweli we muweza.
Ulitamka vitu vikawa, neno tulatosha.
Ukisema umetenda.
Bahari Shamu Israeli, uliwavusha.
Kawatoa utumwani.
Watumishi wako umewapa yote waombayo.
Ikiwa umependezwa.
Uamualo hakuna wa kulipinga, hakika we ni Mungu
wa vyote.
Unatawala dunia na vilivyomo, makuu umeyatenda.
Jehova,
hakika tumeona,
tumeuona mkono wako Bwana, matendo yako Bwana ni makuu mno.
Baba kweli, Na umetutoa
Umetutoa mbali, ukatushika mkono mahali uliona pekee
kweli, Mungu chini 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 yao
chini hata juu, watu unawainua, sifa na utukufu ni zako milele.
Mungu Na tutakusifu
Tasifu jina lako milele, tutakusifu daima, wewe mwema, tutaishi kwako.
Baba kweli, Tumeona
Tumeuona mkono wako Bwana, matendo yako Bwana ni makuu
Baba kweli, na umetutoa
umetutoa mbali, ukatushika mkono mahali uliona pekee
Wakati wote Bwana ni mwema.
chini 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 yao
chini hata watu unawainua, sifa na utukufu ni zako milele.
Na tutakusifu
Jina lako milele, tutakusifu daima, wewe mwema,
Umenikumbusha hata Yesu na yeye alibatizwa. Sasa hivi, mtangazaji, wewe ulishawahi kubatizwa?
Kabisa.
Kama ulishawahi kubatizwa, basi tumepata tena kundi ili tupate kuongezeka. Unasemaje? Nikiona vijana wamependeza wako hapa mbele wakiwa na mwalimu wao, yaani kwa kweli jamani, leo ni siku ambayo ina ukumbusho ndani ya maisha yetu.
Lakini rafiki, unajua nini? Lipo tukio moja ambalo tasaulika katika dunia leo.
Tukio gani hilo?
Bibi mmoja kikongwe amejitoa kumpokea Yesu Kristo kama maisha yake.
Bibi mmoja kikongwe?
Bibi kikongwe hata asiweze kutembea, amejitoa kwa ajili ya Yesu Kristo kumfanyia kazi. Naomba kamera imulike, maana tuko mbashara. Bibi yangu huyu hapo, naye amejitoa kwa ajili ya maisha yake.
Aha, sasa kumbe sio Mugumu TV, ni Serengeti TV rafiki yangu. Kumbe tulikuwa tumesahau. Tuko live na Serengeti TV. Yaani unavyotuona hivi na bibi yetu aliyeamua kujitoa maisha yake kwa Yesu, kuyakabidhi maisha yake kwa Yesu leo akiwa amefika mahali hapa. Yaani ni jambo ambalo hawezi kulisahau ndani ya maisha yake kabisa. Yaani kwa kweli, yaani ni furaha ambayo akiwa na umri wa miaka 91. Yaani kanisa hili leo ni ukumbusho ambao yani ni historia yake. Hivi mnasemaje?
Amina.
Hata Nikodemu na yeye aliwahi kuunga mkono kabisa ya. Mtumishi.
Fundi mitambo. Fundi mitambo. Jina lako litukuzwe wanapojiandaa wengine
Asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Watumishi wa Bwana, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Naam, tunashukuru kwa kutupatia nafasi hii katika viwanja hivi, na tunaowatazama katika viwanja hivi ni watangazaji kutoka studio ya Serengeti TV na FM. Tutakuletea matangazo haya live kupitia kwa wale ambao wana simu kubwa, simu janja, ingia YouTube, Instagram, Facebook au Twitter, andika Serengeti TV.
Hapo utapata matangazo hayo live kabisa kutoka viwanja hivi vya msitu kanisa la Waadventista wa Sabato. Lakini tu nikusisitizia kwamba usisahau kusubscribe, comment na kushare katika YouTube channel yetu ya Serengeti TV. Tunapoendelea hapa, uko na mtangazaji wako mahiri Prince Emma wa Serengeti TV, na sasa tunaenda kuanza vipindi vya SS katika kanisa hili la Misitu SDA Church. Nikukaribishe wewe mtazamaji wangu na msikilizaji wangu wa Serengeti TV, uendelee kufuatilia chaneli yetu pendwa ya Serengeti, na Mungu akubariki.
Amina. Akiwa mtangazaji wetu mwandamizi kutoka Serengeti akiwa anasimama, basi napenda niwakaribishe wote tupate kusikiliza aliyejiandaa.
Moja, imani na ubatizo, Biblia moja, roho ya unabii. Kanisa la Mungu ni moja tangu uumbaji. Bwana ni moja, imani na ubatizo, Biblia moja, roho ya unabii. Kanisa takatifu.
Yesu ndiye
Yesu ni kielelezo, kabatizwa kwa maji mengi, nayo sauti kweli ikasikika, ni mwanangu mpendwa anipendezaye.
Yesu ndiye
Yesu ni kielelezo, kabatizwa kwa maji mengi, nayo sauti kweli ikasikika, ni mwanangu mpendwa anipendezaye.
Mnasemaje? Wabarikiwe. Hii ilikuwa ni kwaya ya
Na wana wimbo maalum kwa ajili ya watumishi wa Mungu wamejiandaa.
Kumbe tuseme kwamba waandishi wetu wa habari na penyewe kumbe wanakwaya.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kumbe waandishi wetu na wenyewe wanakwaya. Mnasemaje?
Amina sana.
Tunapenda tuwakaribisha sana waandishi wetu waandamizi kwa kweli.
Karibuni sana.
Karibu hapa mahali hapa pazuri kweli. Kukaa huko wahamie tu hapa hapa. Mnasemaje?
Sana. Amina.
Karibu.
Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watumishi wa Mungu, mbona hamjachangamka? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Natamani kuwaona na misitu kwenye makao mema mema kule mbinguni kwa Bwana. Natamani kuwaona watu wa Bwana kwenye makao mema kule mbinguni kwa Bwana Mwokozi wetu anatupenda. Ishi hapo.
Amina.
Israeli waliimba sifa, matendo yake Mungu kwa maisha. Jeshi la Farao liliangamia. Israeli waliimba sifa, matendo yake Mungu kwa maisha yao. Walipovuka bahari ya Shamu, jeshi la Farao liliangamia.
Sote mambo mengi sana. Imba, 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 imba sifa zake. Miriamu dada yake Musa aliongoza wimbo kumsifu Mungu. Shangwe shangwe zilisikika. Miriamu dada yake Musa aliongoza wimbo kumsifu Mungu. Shangwe shangwe zilisikika pale ng'ambo bahari ya Shamu. Imba, imba, imba sifa zake, matendo yake Mungu kwetu ya ajabu. Ametuvusha sote mambo mengi sana. Imba, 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 imba sifa zake. Unapovuka magumu, magonjwa na pia ajali, umsifu Mungu. Usijisifu wewe si chochote, mrudishie sifa aliyekuumba. Unapovuka magumu, magonjwa na pia ajali, umsifu Mungu. Usijisifu wewe si chochote, mrudishie sifa aliyekuumba. Imba, imba, imba sifa zake, matendo yake Mungu kwetu ya ajabu. Ametuvusha sote mambo mengi sana. Imba, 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 imba sifa zake.
Mnasemaje? Ila wamewahi kukimbia. Nilikuwa nataka niwaulize kwamba hiyo kwaya ilianzishwa mwaka gani?
Haina muda. Ni sio kwa ni kikundi.
Hiki ni kikundi kumbe.
Amina.
Wabarikiwe kwa kweli. Mnasemaje?
Amina. Amina.
Wabariki. Tunawaomba hata siku moja muhamie hapa hapa.
Amina.
Mnasemaje?
Amina.
Sasa hivi ni kipindi gani ambacho kinachofuatia sasa hivi?
Kipindi kinachofuata usafiri wake. Ndio.
Hivi ameshafika au bado yuko njiani?
Ashafika.
Basi tunapenda tukukaribishe wewe uliyetoka Mexico kufika mahali hapa misitu. Hili ndo kanisa letu.
Ndio.
Tunapenda tukukaribishe sana. Mexico najua kwamba sijui kuna baridi, sijui kuna joto. Basi zoea kwa sababu kwetu hapa kuna baridi sana.
Kwa kweli hata tuambie.
Karibu sasa.
Asante. Karibu sana.
Mtumishi uliyetoka Mexico. Mnasemaje jamani? Huyo ndiyo mgeni wetu. Ametoka Mexico. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Niliambiwa wakiwa wanatafuta uhuru. Lakini lugha kuu ya Mexico inayotumika, japo kuna lugha 60 zinazotumika pale nyumbani Mexico, lakini lugha kuu kama ilivyo Tanzania Kiswahili, basi kule ni Kihispania. Ndipo sasa tunakutana na kijana mmoja aitwaye Ashley Halvet. Huyu kijana ndio anayetuletea somo la utume. Pindi alipokuwa tumia gari kutoka Texas ya Amerika. Kijana huyu alikutana na rafiki yake akiwa katika elimu ya juu. Rafiki yake alikuwa anaitwa Kates. Kates na yeye walikuwa ni marafiki wazuri.
Na aligundua kuwa Keats alikuwa ni Msabato. Mara kwa mara alimwalika aende naye pamoja na mikutano ya kanisa na shughuli mbalimbali ambazo zilikuwa zikifanyika kanisani kwao na Keats. Lakini Aslay alikataa. Alisema kwamba wazazi wake hawakumpa ruhusa, lakini hata hivyo hakuwaomba ruhusa wazazi wake. Ni vile tu.
Katika maombi yeye asikia, tena asuluhisha.
Kwake Bwana sina wema wa kutosha kuziosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Njia yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu. Mawimbi yakinipiga, nguvu yake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Damu yake na sadaka nategemea daima, yote chini yakiisha, Mwokozi atanitosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Nikiitwa hukumuni, rohoni nina amani, nikivikwa haki yake, sina hofu mbele zake. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Mtazamaji na mfuatiliaji wa Serengeti TV, nimekwambia tuko katika viwanja hivi vya Msitu SDA Church, na unayoiona mbele yako ni kwaya ya Misitu SDA Church wakiwa katika sare zao na kiwa wamependeza vizuri, na wanaenda kukuletea wimbo ambao utaenda kukufundisha na kukuburudisha na hatimaye tuweze kuwa na tuweze kusogelea msalaba wa Mungu. Nikualike upate kuchukua muda wako kusikiliza wimbo huo ambao unatoka katika kwaya ya Misitu SDA Church. Na nimekwambia tuko katika viwanja hivi vya Serengeti katika kanisa la Misitu. Karibu sana kwaya ya Misitu SDA Church, muweze kuwabariki watumishi. Karibu sana.
Usiku unakuja ndugu, hatutaweza fanya kazi, tutalala mavumbini, pumzi yetu itapokoma. Shughuli tunazozifanya hatutaweza kuzitenda, yatupasa Dema alipofika mjini Tesalonike, akapendezwa na ya mjini, asiwaze imani tena. Dema kwa kushangaza aliuawa kwa mbwa mwitu. Dema alipofika mjini Tesalonike, akapendezwa na ya mjini, asiwaze imani tena. Dema kwa kushangaza aliuawa kwa mbwa mwitu. Kumbe kuna mitindo, tumeiacha imani hii, tumeipoteza.
Kwambie vitu hivyo si chochote katika maisha yako. Maisha yako bila Yesu si chochote. Maisha bila Yesu si chochote. Hivyo ninakusihi sana mchana, ruhusu Yesu atawale katika maisha yako. Amina. Mimi nazungumza na watu. Mchana wa leo ninakusihi, ruhusu Yesu atawale katika maisha yako. Mchana wa leo ruhusu Yesu atawale katika maisha yako. Historia ya tajiri mmoja na mchungaji anaitwa Henry Francis, watunzi wa wimbo nambari 91. Huyo katika maisha yake siku moja akasumbuliwa na maradhi na akaugua ugonjwa wa hathma ambao ulimpelekea kupata tatizo la TB. Siku zimekwenda, baadaye akapoteza maisha. Lakini kuna habari hii, tajiri mmoja alikuwa ni tajiri, ana mali, ana uwezo kifedha. Na siku moja akiwa ana drive gari, kwa bahati mbaya gari likapata tatizo, tairi la mbele likabasti. Baada ya tairi kubasti, akapata ajali mbaya sana, ajali ambayo ilimfanya mtu huyu kupoteza viungo vyake baadhi katika mwili wake. Akavunjika mikono, akavunjika na miguu, na hivyo akabaki katika hali ya sha. Lakini mwisho anakosa kuwa na mikono, hana miguu, na sasa ni mtu anayebebwa, mtu ambaye alikuwa akitembea. Sikiliza rafiki yangu, inawezekana usielewe hili, na inawezekana ukashangaa na kujiuliza. Waweza ukatembea vizuri, waweza ukawa na hali nzuri, waweza ukawa na afya njema sasa hivi, lakini baada ya dakika chache hali yako ikabadilika. Hivyo ninakusihi sana mchana wa leo, ruhusu Yesu atawale katika maisha yako. Huyu mtu aliyekuwa na mikono, aliyekuwa na miguu, aliyekuwa tajiri mwenye mali, anafika mahali sasa hana miguu, hana mikono. Mtu anabebwa, anaishi maisha ya kubebwa, ya kuhudumiwa. Anapohitaji kwenda kujisaidia anawekewa, ameshamwandalia mume wake kila kitu. Huyu mtu si mwingine ni William Mock. Akawa ameshamwandalia kila kitu, amemwacha akamwaga. Na sijui pengine alimwaga kwa staili gani. Huenda alimwaga kwa kumbusu kwa sababu alikuwa anapendana. Huenda alimwaga kwa maneno matamu mazuri ya kuvutia. Na hivyo akaagana, akaenda katika sherehe. Akiwa amesafiri, amekwenda, wamesherehekea vizuri, na mwisho sasa wanarudi wakiwa njiani. Akiwa njiani, ana drive gari akiwa na mtoto wake. Wanaendelea, gari moja wanakutana na lori ambalo lilikuwa limepoteza mwelekeo, na mwisho linawavamia na kuwagonga na kupoteza maisha yao. Sikiliza, watu wakaenda kushuhudia, wanafikiria ni nani atampelekea William Mock habari ya kwamba familia yake tayari pia wamepoteza maisha. Wanafikiria, kila mtu anafikiria ni nani. Kijana mmoja anajitokeza, anapeleka taarifa. Na hivyo sikiliza, William Mock anapopata taarifa anaungana na mtunzi wa wimbo huu Henry Francis, anasema kaa nami, kaa nami Yesu, ni usiku tena, kaa.
Maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko wale walio pamoja nao.
Maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko majeshi hayo. Tunao ulinzi, tunao ulinzi.
Unapokuwa mikononi mwa Bwana uko mahali salama, usiogope. Umemaliza?
Ndio.
Tusiogope, maana tunao malaika, tunalo jeshi kubwa lenye nguvu, lenye mamlaka. Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Mchana wa leo, mchana wa leo, kuwa maisha yetu wanadamu ni mafupi, si chochote pasipokuwa na Yesu. Mchana wa leo yuko mtu anasema ya kwamba Mungu wangu, ninatamani nipate uwezo kutoka kwako ili niweze kustahimili vipindi na nyakati ngumu. Kama yuko mtu wa namna hiyo, mimi nikiwa miongoni mwao, simama pamoja nami. Simama pamoja nami. Simama pamoja nami. Mungu awabariki. Lakini wenda katikati yetu, toka tumeanza mahubiri, tumetoa wito, wengi wamejitoa, lakini wako watu wawili watatu wanasema, nimetambua ikiwa tajiri huyu alikuwa na uwezo, lakini mwisho wa siku maisha yake yanakuwa ni ya shida, hana miguu, hana mikono. Hivyo na mimi katika maisha yangu bila Yesu ni kazi bure. Ninaamua kujisalimisha mikononi mwa Mungu kwa njia ya ubatizo. Kama huenda wako watatu wawili, tembea njoo mbele wakati tunaimba Kaa Nami Ni Usiku Tena. Tuimbe wimbo huu tukiutafakari, Kaa Nami Ni Usiku Tena. Tuimbe sote.
Kaa nami ni usiku tena.
Tuimbe usiku.
Sogea mbele.
Sasa jameni, tungerudi nyuma ili hata wapige picha na wapate nafasi.
Toto, rudi nyuma kidogo.
Hebu turudi nyuma ili wapige picha.
Wewe.
Ona kama huyu dada sasa hata picha hazitaonekana.
Naitwa nani? Bahati, kwa kuwa umemkubali Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, nami nakubatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Shika hii wote. Sogea mbele. Twende. Naitwa nani? Suzana Rioba, kwa kuwa umemkubali Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, nami nakubatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Shika kama mwenzako. Sogea mbele. Lala, lala, lala. Ukiona mwenzako anabatizwa, wewe unakuwa umeshashuka.
Kaa pamoja na Yesu katika
Naitwa nani? Elizabeth. Elizabeth, kwa kuwa umemkubali Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, nami nakubatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Wewe makini.
Asije akajibatiza.
Sogea mbele. Sogea mbele.
Yani mama Mike. Sauti
Naitwa nani? Esther Marwa, kwa kuwa umemkubali Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, nami nakubatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Oh,
Rebeka Range, kwa kuwa umemkubali Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, nami nakubatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
akizama majini atatoka. Mwambie akizama wewe
Naitwa nani?
Samahani dada, yaani unaweza kanisukuma huko mimi nika.
Priska.
Na hapa tupo barabara kabisa katika tukio maalum la ubatizo ambapo ni watu wengi sana wamefanikiwa kumpokea Kristo kwa njia ya ubatizo.
Priska nani? Priska Chama, kwa kuwa umemkubali Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, nami nakubatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Ni kama unavyoona hapa watu Waume kwa wake, ikiwa ni siku ya hitimisho ama ni siku ya kilele cha mahubiri ya TMI ambayo yalikuwa yanafanyika kule jijini Dodoma.
Amina.
Mimi ni Skola, lakini pia niko na mwenzangu Emmanuel Prince, ambapo tumekuletea vipindi hivi mubashara kupitia TV yetu Serengeti TV.
Paulina kwa kuwa umemkubali Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, nami nakubatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Lakini usisahau kulike, kusubscribe na hata kucomment katika channel yetu ya Serengeti TV. Lakini Instagram tunapatikana kama Serengeti TV, bila kusahau Facebook tunapatikana kama Serengeti TV.
Naitwa nani? Christina Johnson, kwa kuwa umemkubali Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, nami nakubatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
We kaka, wewe kaa basi,
Amina.
njoo tukae nyuma. Unaona? Unaonekana?
Tukae pamoja.
Tukae basi. Umeona? Yaani kamera yangu naizibe na kwa haifanyi chochote.
Naitwa nani? Miriam Mwita. Miriam Mwita.